Mzee wa mavitabu tayari namuona anakusanya kusanya hapa kuweka mambo sawa kwa ajili ya kukupatia kurasa ya ushindi, lakini pia kutupa vitu konki OG.
Niko vizuri,
Hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani mbele mfano, kuna mafanikio ya.
kuna mafanikio.
Na ukiona leo yako imekaa kienteente, basi jua kwamba jana ulizingua ya
Jana yako ilikuwaje? Afu mimi na nini? Umenifurahisha of course, kati ya vitu vizito vingi vizuri umezungumza 2019, tusikatane upepo, basi ni hiki. Ukiona leo iko yente yente, maana yake jana ulizingua.
umezingua.
Bwana Martha, mimi leo tunataka tufanye kitu kimoja kwenye zile sio saba tena konki. Leo tunataka tuulizane maswali 10 muhimu sana ambayo kila mmoja wetu anayesikiliza Uhuru FM kurasa ya ushindi ajiulize na ajijibu mwenyewe kwa uaminifu mkubwa. Unajua kuna kujiuliza na kujijibu kwa uaminifu mkubwa, hilo ni jambo lingine. Sasa unajua tunafanyaje?
Mm.
Wewe tupeleke pale kurasani tuzame, alafu nikuambie kwamba yale maswali 10 tunajiuliza kwa jinsi gani. Tunazama kurasani.
Mhm.
Swali namba 1 ambalo sio mjadala, lazima ujiulize: nani wa kuchukua hatua katika malengo yangu? Ni mtu gani ambaye inabidi achukue hatua kwenye malengo yako? Kwa hiyo, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kuna watu wengine inabidi wafanye kwa ajili yao, si ni ndio?
Mm.
Lakini jijibu mwenyewe tu vizuri kwamba je, ni nani ambaye inabidi achukue hatua katika malengo yangu kuyaendea? Unajijibu mwenyewe kiuaminifu tu.
Mm.
Yaani mwenyewe tu unajijibu tu kiuaminifu.
Kiuaminifu, usijidanganye.
Usijidanganye, be honest to yourself. Yaani kwamba mwenyewe kwamba hii bwana hii hivi kuna mtu kweli ni baba yangu, ni kaka yangu, ni mjomba wangu, ni kiongozi wangu, ni rais, ni nani?
Mm.
Kwa sababu haijawahi kutokea duniani kiongozi au mtu akaja kuwekea fedha mfukoni, si ndio?
Mm.
Na kusaidia tu kuhakikisha hapo unajijibu kiuaminifu.
Mm.
Namba 2, ni aina gani ya matokeo ninayoyategemea baada ya matendo yangu?
Ni aina gani ya matokeo ninayoyategemea baada ya matendo yangu?
Unayategemea baada ya matendo yako? Kwa sababu always results don't lie. Matokeo hajawahi kumwambia mtu uongo. Ishu sasa kupokea yale ambayo uliyafanya mwenyewe. Unajua watu wanaogopa matokeo ya matendo yao.
Wapo wanaoogopa.
Yaani kutenda umetenda mwenyewe, lakini yale matokeo ya matendo yako unaona kama kuna mtu mwingine ndo anabidi anapaswa kuyabeba, lakini tunaenda vibaya, kwa sababu kiukweli kabisa matendo yako yanaakisi matokeo.
Mm.
Kwa hiyo matokeo yako wewe
Mm.
lazima uyakubali. Sasa kuyakubali inatakiwa very honest heart. Yaani kama una huo moyo lawama, lazima laumu wengine.
Mm. Unaishia kulaumu.
Swali namba 3, je, ni eneo gani ninalopendezwa nalo na ni sahihi kwa malengo yangu? Ni eneo gani ninalopendezwa nalo na ni sahihi kwa malengo yangu? Hilo ni swali namba 3 ambalo hastahili mtu mwingine akuulize, unajiuliza mwenyewe na unajijibu mwenyewe, kwa sababu hizi ndo wanafalsafa na wanasaikolojia wanakuambia hizi ndo gateways za maisha katika kila maisha ya binadamu.
Mm.
Ukiweza kujijibu kwa uaminifu haya maswali, una ile milango ya mafanikio yako inafunguka, lakini usisubiri mtu akujibie, si ndio?
Mm. Ndio.
Basi swali la 4, lini malengo yangu haya niliyojiwekea yatakuwa timilifu? Yaani mwenyewe unasema hivi, ni lini malengo yangu haya niliyojiwekea yatakuwa timilifu?
Mm.
Hiyo inapima kwamba haya mawazo yenyewe unayoyawaza chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni Mungu mwenyewe au ni ndoto za Alinacha? Kwa sababu kuna watu wana malengo ya ndoto za mchana, tena sio ndoto za usiku zile zenyewe.
Mm.
Mtu anaota mchana, mimi nitaendesha ndege. Hata jiografia hajui, yani hapa Kilwa iko wapi hajui. Anamwambia hapa uliposimama kusini wapi, kaskazini wapi?
Mm.
Ambia subiri kwanza ni Google. Hapo nataka kuwa rubani. Bwana, swali namba 5, jiulize. Je, nitakutana na aina gani ya changamoto au usaidizi, yani au msaada? Yani katika harakati zako unazoenda nazo lazima ujiulize kwamba je, nitakutana na changamoto za namna gani au nitakutana na msaada wa aina gani katika maisha yangu ambayo nayaishi. Kwa hiyo hili ni swali la 5 na ni muhimu sana sana kabisa kuhakikisha linakutoa pale mahala ulipo na unaenda sehemu nyingine. Namba 6, jiulize faida halisia na za kijamii au binafsi. Yaani kwamba kila kitu unachokifanya lazima ukalculate au lazima uhakikishe umepiga hesabu kwamba kuna faida halisi za kwako, lakini pia faida za kijamii kwenye kila jambo unalitenda.
Mm.
Kama huwezi kufikiri hivyo utakuwa mbinafsi, na ukishakuwa mbinafsi huwezi kuishi, kwa sababu ili uishi unahitaji watu. Ili uwe na kampuni nzuri unahitaji watu. Ili uwe na familia you need a person.
Yeah.
Unajua hakuna familia ya mtu mmoja, eh? Mmoja tu hamna.
Hiyo inaitwaje sijui.
Hiyo
Kama ndo uko peke yako peke yako hivyo hivyo.
wewe tu. Ndio maana kule nyumbani sisi mfano mwanaume bahati nzuri bahati mbaya ukifariki bila kuwa na mtoto au mke, unazikwa na kijinga cha moto.
Ne? Mm. Eh?
Nauliza nini? Umeshaelewa? Na bwana, namba 6, swali la 7, jiulize, je, nitafanyaje kama nitafikia malengo yangu? Yani nitafanyaje kama nitajuaje kama nimefikia malengo yangu?
Mm.
Lazima ujijibu. Yaani wewe mwenyewe unajuaje kwamba sasa yale malengo yangu pale kweli haya nimefikia? Manake lazima uwe na diary na nini, uwe you put down everything, unaandika chini kila kitu ambacho unakifanya. Hii itakusaidia sana kuweka kumbukumbu sahihi kwamba kwa hakika malengo yangu 2019 ilikuwa ni 1 2 3 4 5 6. Unavyo evaluate ile December, unajua kabisa ilikuwa inabidi nifanye hiki na hiki na hiki, lakini nimefanya 1 2 3 4 5. Hiyo ndo itakupa picha nzuri ya kwamba kwa hakika nimefikia mahala fulani. Sasa swali la 8, jiulize, urafiki wako na muda. Urafiki wako na muda unamaanisha kitu chochote?
Okay.
Hiyo naomba unikoti pia.
Urafiki wako na muda unamaanisha kitu chochote? Kwamba je, una urafiki na muda wako?
Asante.
Na katika huo muda wako kuna kitu chochote ambacho unamaanisha, au wewe masaa yakipita tu wewe poa tu potelea pote?
Asante. Alafu wewe mwanamke una akili.
Au
Una akili nyingi.
eti eh? Si ndio maana nikawa naitwa Martha Lucas Samwangwa, mtoto wa Mwasikili.
Ndio maana nakupenda. Ndio maana nakupenda.
Endelea kunipenda hivyo hivyo, usiponipenda nadhani patakalika hapa.
Namba 9. Afya yako ni sehemu ya malengo yako. Hili zito.
Ah, hilo zito hilo.
Hili linabeba yote yote.
Hilo.
Unakuja kwenye 9. Afya yako ni sehemu ya malengo yako. Tutakusaidia sasa kujibu. Na hili lazima tuambizane ukweli tu ambao mwingine unaweza ukamuuma, lakini this is very open truth. Huu ni ukweli kabisa. Moja kati ya malengo yako, lengo la kwanza liwe ni afya yako, kwa sababu afya yako ndiyo mtaji wako. Mwili wako ndio hekalu la kufanya chochote unataka kufanya.
Mm.
Huwezi kuwa pilot kiroho, unakuwa pilot kimwili.
Mm.
Tuko sawa hapo?
Yeah, tuko sawa.
Huwezi kuwa dereva kiroho, unakuwa dereva kimwili. It's the same, huwezi ukakesha usiku na mchana unaomba unataka suti kwamba itadondoka. Yani suti lazima iende dukani ukalipe hela uvae ili na wewe utokee pale unataka kutokea.
Na pesa nayo si ndio itafutwe jamani, kwani pesa inahitaji oriented.
Na ili itafutwe lazima uwe fiziki, unajua eh? Yani ile mwili sio kiroho, hazikuji kwa roho. Swali la 10 na la mwisho kabisa. Unao uwezo wa kupokea ukosoaji na ukabaki poa, ukabaki vizuri?
Hapo pagumu.
Martha, rudia hii. Unao uwezo wa kupokea ukosoaji na ukabaki poa?
Mhm.
Unao uwezo wa kupokea ukosoaji na ukabaki poa?
Mtu anakuambia wewe
Yaani kwamba je, wewe unaweza ukakosolewa, lakini pamoja na kukosolewa, haijalishi umekosolewa jambo gani, liwe gumu liwe vipi, lakini je, hilo jambo utakalokosolewa utalichukuliaje?
baya.
Utalichukulia ile kwamba bwana sawa, da, nimeambiwa ukweli, lakini hivi yani lazima nikubali bwana, afu maisha yanaendelea. Ama ndo tena umeshauriwa, umekosolewa, basi Alex kuanzia siku hiyo anakuwa adui yako.
Mi adui. Mi nampenda sana mshikaji wangu kakaangu Pala Midundo. Tukitania tunasikia mi Alex, mi sikukubali kabisa yani. Lakini najua
Tatizo lake naye Alex anachonga sana.
unaongea sana brother.
Yaani kila kitu anajifanya anakijua.
Mi sikukubali wala nini. Lakini all in all tunasema hivi, yani chochote ambacho kinasemwa ukubali kukipokea hata kile ambacho hukitaki kukisikia.
Si ndio nimekwambia asubuhi wewe? Ha?
Mi na wewe kwani unafikiri na shida? We ni chane tu.
Ha? Nikakwambiaje? Tumeumbwa binadamu kwamba tunapenda kupokea vitu vizuri tu.
Kama binadamu.
Na wengi wao vitu vibaya hataki yani kuvitarajia kuvipokea. Kwa hiyo sasa ikitokea, yani wewe haupo duniani kwa kupokea vitu vizuri tu. Ni lazima pia utapokea challenge za aina tofauti tofauti.
Yani yeah, lazima lazima.
Sasa je, hizo challenge wewe unazipokeaje? Ndio unaweza kukuta mtu mwingine jambo hilo ukilipokea, mtu mwingine maisha yanaendelea, mwingine anazimia, mwingine anakufa kabisa.
Ndo swali la 10 hilo. Hayupo. Wengine anakufa kabisa. Hey, wengine wanatoa uhai wao.
Umeona?
Yani
Mwingine yani ile ya mimi bwana kwa staili hapa, majirani zangu kule ndo vitanzi vinawahusu.
unasikia Iringa nyumbani, sema tu, sema
Basi si niliamua tu kusema hivyo ili angalau tusije tukavurugana.
Iringa nyumbani. Kwamba kuna sometime unakutana na zito gumu, unaona kama mimi hili lilikuwa halinistahili kabisa.
Kwamba si unaona Alex ambavyo ni rafiki yangu, tunaambiana ukweli.
Sasa sikiliza sasa, nani unamuuliza sasa, kama wewe ulikuwa ustahili, nani alikuwa anastahili kupitia gumu? Mchague.
Unaona magumu sio ya kwako ila ya wengine.
Mchague unayotaka akutane na magumu kama sio wewe. You have to be bold, be strong ili chochote ambacho kinapotokea kwenye maisha yako ukipokea. Nashukuru sana, ilikuwa ni maswali 10 muhimu ambayo unapaswa kujiuliza 2019. Tusikatane upepo.
Pepo.
Nukuu ya leo. Nukuu ya leo bwana, na kukumbusha tu maneno aliyosema baba wa taifa Disemba 10, 1962. Hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya kwamba hayapo. Hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya kwamba hayapo. Ni maneno yaliyosemwa na baba wa taifa. Napenda nikiwa nje ya Tanzania nasema Mwalimu Lande, yani ardhi ya Mwalimu. Aliyasema Mwalimu mwaka 1962 Disemba 10, yanaishi mpaka leo. Alex Nyaganilwa kwenye social media zote.
Umechukia?